Nataka upeleke bike, shika kichwa hapa. Peleka bike. Alex, peleka bike. Na usilale chini.
Red.
Nimebeba red, haina shida. Nilikuwa nimejipina mbili.
Oh, kuna black. Oh, haina ngori.
Sawa, nimebeba red.
Alafu
Tufikishe
Yeah.
Tukoroge program zingine.
Na story ya birth ama tuliambiwa baba tena
Si tuko ready. Ya, hata mimi nilikuwa nimeambiwa.
Okay, but tulikuwa tunataka tuangalie the age. But I hope mko nini?
Hiyo ndio ilikuwa sheria.
Mko genuine. Sijui wewe uko na zako ngapi?
Pesa zangu ndio hizi hapa zote.
Zote.
Kila mtu ako nayo.
Kila mtu ako nayo. Huyo aliambiwa late sababu nilimwambia tukikula hapa kuna siku kulikuwa na meeting, so amekosa mingi.
Mimi sikuwa
Amekosa kusanya mingi hapa.
Eh.
The vet nimeona tuna confirm with the cert, with your birth cert that ni under 15.
Ndio hiyo. Christopher.
Tuna confirm iko sawa.
Umeona? Confirm. Ni mdogo, ni mrefu.
And the original birth certificate.
Lakini aje
Yeah.
So tuna ensure whoever is
Kulishwa vizuri.
hata kama nikulishwa vizuri aje, hao ni watoto wadogo bana.
playing in this league ni under 15. Tuna confirm through birth certificate.
Hawa au usiwekee hiyo bodi yako.
Yeah.
Yes.
Origi. Sasa tuambiwa kuja na origi sasa.
That's nice.
Mm.
Thank you.
Hello everyone, Manabe Foundation again here. We are here to nurture talent through sports. And today I myself, Gidraf Mwangi, the ward manager Kiamaina and the strategist of the foundation, we are here to see what we can do for our boy child again. As our motto is to always transform one man at a time. And today we are here to do it through sports. So we have a tournament that is going on, SHEREHEKEA CHRISI NA MANNABAY Foundation Sports Edition. And as you can see, there are two teams playing here, Menengai FC versus Zanzibar FC, both from Kiamaina, where we have six teams. And we are glad today that we can say that the shape of our boy is taking shape through Manabe Foundation. And we are dedicated to ensure that everyone is considered. Our boy child is coming back to its own shape. And through sports, we'll ensure that this is one thing that we capture. We are just curtain raising for our event. We have a strategic plan that ensures that from January ahead, we are going to have a lot to do with sports. We enjoy together this tournament that is kick-off, Kiamaina, where two teams will proceed through quarterfinals to meet other teams that were coming along from other wards in the Bahati constituency. You know, in Bahati constituency, we have five wards. We have Kabatini, we have Bahati itself as a ward, we have Dundori ward, and again we have Lanet ward and Kiamaina ward. So there are going to be teams that are coming from these wards and proceeding to the quarterfinals. Us as Kiamaina ward, we are having two teams that will proceed to the quarterfinals, where at the finals, the number one will get 20,000 plus jersey. The number two will get 15,000 plus jersey. And you know, this is a way that we are trying to nurture teams through, in which those who are going to fetch and see that they have good talent, ni watoto ambao tutaweza hata kuwafunza through the foundation, through the Manabe Foundation, because that is our target. If you have talent and you're forgotten as a boy child, we nurture your talent and we make sure that you develop yourself through sports and through education. Another thing that we are doing is consider that these kids, through their talent, they can move far as much as they can. So we as the foundation today tunasema asante sana kwa huu mradi, na nashukuru sana kwa teams ambazo zimeweza kujitokeza siku ya leo tuweze kufanya hii edition ya Chrissy, SHEREHEKEA CHRISI NA MANNABAY Foundation, and tutasonga mbele. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Coach Gidi. Mimi ni coach wa Zanzibar FC na tumeenjoy hiyo game yetu, tumepiga win, tumeenjoy hiyo game. Na kwa hii foundation ya Christina Manabe Foundation tunashukuru sana kwa kukaa huku hivi kwetu, kwa poa kabisa. Na naomba tuendelee, aendelee kusupport wao. Kuna timu mingi huku, akiwa na kampi hivi kila wakati atatusupport sana. Tunashukuru sana. Tunaangalia hapo mbele vile kutakuwa sasa next tona. Nashukuru sana Christina Manabe Foundation.
Jina ni James Kanyi Muthoni, coaches wa Menengai Sharks FC. Tulikuwa na tournament leo, siku ya leo Saturday, on Saturday.
Tunacheza dhidi ya Zanzibar na Mini Sharks. Nimetoka side ya Menengai huko juu na nimeona games ziko fiti na nimefurahia, although hata kama nimelose leo, najua nimelose game ya kwanza tumetoka, na ninashukuru sana. Kwanza, kitu ya kwanza sana ni kushukuru wenye wametuholdia hii tournament kwa under 13. Nawashukuru sana, hiyo ni pongezi kwanza. Juu nimekuwa na challenge kubwa sana kwa these young people kuwa train na nini, na najua venye umeanza kutusupport, najua mtanisupport, so bado mtatuangalia, bado tunataka bado uniform, tuko na shida ya uniforms hapo sana sana, mtuangalie. So dhidi ya game yangu, hata kama nimelose, najua next nitawin. Nimejaribu na nimeipiga vile inafaa best, although ni mistake mbili kulingana na players wenye nilikuwa nao ndani wangu wanaonekana walikuwa low kidogo, but na wenye ni wakubwa. So kulose, sijaona hiyo losing yangu ikiwa mbaya, ni kama win tu juu nikicompare players wenye nilikuwa nao na wenye walikuwa ndani kama nime.
Oh, kwa majina naitwa Daniel Wainaina ama Waineish. Mimi ni coach wa Rurii, Rurii under 15, Rurii senior, Rurii junior, Ginevra, tuna train Rurii. Tuko hapa Kirathimo Stadium cheza under 15 Mannabai tournament ama Christmas gift ya Mannabai, Madam Mary. Na tunasema ni asanti kwa kuangazia hii talent ama kuangalia hawa watoto talent yao, na game ilikuwa sawa, game iko sawa na bado tunaendelea na tunamuombea mema pia kwa hii sikukuu ya Christmas.
Kwa majina ni Coach Vicky, Coach Creative FC. Tunashukuru madam ametuletea tournament. It's a good exposure kwa vijana, vijana wameenjoy. I think venye madam ameanza njia mzuri. Tunaomba azidi kuleta program zingine kama hizi, vijana wanaenjoy, tunakuza kipaji. Otherwise it has been a good day, vijana wameenjoy na tuna hope for best.